إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك عيسى ابن مريم، ذلك عيسى ابن مريم، قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد، سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. هذا صراط مستقيم.
Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman. Allahumma fakkihna fid din. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilman wa zidni ilman ya rabbal alamin. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min nafsin la tashba'u wa min da'watin la yustajabu laha. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wengi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele ya haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengea hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Wiki iliyopita ama aya zilizopita, katika aya zilizopita tumemwona Isa bin Maryam akijitambulisha baada ya watu ama jamaa za mamake Maryam bint Imran wakimshambulia kwa maneno makali, kwa matusi, na tukaona baada ya Maryam bint Imran kumwashiria mtoto wake kwamba wamuulize yeye, tunaona Isa bin Maryam anazungumza na anajitambulisha yeye ni nani, anajitambulisha yeye ni nani. Vile vile tunaona Isa bin Maryam ni miongoni mwa mitume katika kutoka kwa Banu Israili, na kama tulivyoona katika klasi nyingine tumeona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume takriban 124,000 katika face of the world, wote wakiwa na mission moja ama wakiwa na lengo moja. Lengo lao ni kusimamisha tauhid, ni kufundisha tauhid na kuwafundisha viumbe mambo ambayo ni maamrisho na kuwafundisha namna ya kuketi kando na makatazo. Kwa hivyo katika mitume kuna mitume takriban ama zaidi ya 4,000 ambao walitoka katika Banu Israil, waliotoka katika Banu Israil. Kwa hivyo Isa ni miongoni mwa mmoja wa mitume, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba hakuna nation ama hakuna kaum ambayo ilipita katika dunia bila yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtuma muonyaji, kuwaonya ama kuwalingania kaumu ile. Na Isa ni mmoja wa mitume waliotumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile anawajulisha kuwa yeye ni nabii. Vile vile Isa bin Maryam anawajulisha watu wake ama jamaa za mamake kwamba yeye ni nabii. Manabii wote waliotaja kwenye Qur'an ni wajumbe, lakini wajumbe wote sio manabii ama sio mitume. Narejelea tena, Manabii wote waliotajwa kwenye Qur'an ni wajumbe, lakini wajumbe wote sio mitume. Ya subhanallah, kwa sababu mtume akiletwa duniani aliletwa na kanuni. Kwa hivyo kuna mitume wengine ambao hawakuletwa na kanuni, ya wameletwa wakaendeleza kanuni ambayo iliyokuwako. Ya subhanallah. Anawajulisha kuwa amepewa Injil kuwa ndio mwongozo wao wa maisha. Anawaelezea vile vile kwamba yeye ni nabii na vile vile amepewa mwongozo, ya amepewa mwongozo, ya subhanallah, mwongozo wao wa maisha, kwa sababu dini ya subhanallah, kila mtume anapawa mwongozo, yani anapawa kanuni, ya subhanallah, anapawa kanuni. Ndio maana tuliona wakati wa Zakaria, mtume Zakaria, radhi ya Mwenyezi Mungu pamoja naye, ya subhanallah, ya katika wakati wao walipewa kanuni ya kufunga bila kuzungumza, ya subhanallah, yani walipewa kanuni ya kutozungumza, ya subhanallah. Na vile vile tumeona hawa Banu Israil walipewa kanuni ya kutofanya kazi siku ya Jumamosi. Kwa hivyo kila mtume alipewa kanuni zake, alipewa kanuni zake. Kwa hivyo tunaona Isa bin Maryam amepewa Injili ambayo hiyo ndiyo kanuni ambao wanafaa wafuate hawa Banu Israil ama wana wa Israil. Wana wa Israil. Ameamrishwa swala na zaka madamu yuko hai. Katika mojawapo ya kanuni alizopewa Isa bin Maryam ni kwamba aswali ya na atoe zaka. Ndio maana utaona hata katika Injili unaona kwamba Isa alayhi salam alikuwa akiswali kwa kusujudu, alikuwa akishika udhu, akiosha viungo vya mwili, ya subhanallah, na vile vile alikuwa akiswali kwa kusujudu, alikuwa akiswali kwa kusujudu. Kwa hivyo alitumilizwa swala na vile vile alihukumiwa ama alipewa mwongozo wa kutoa zaka kwa watu wake ama kuwa encourage watu wake watoe zaka. Vile vile tunaona ana sifa za kuridhisha, ya ana sifa za kuridhisha, ni mtoto mtiifu, ya subhanallah, ni mtoto mtiifu. Vile vile tunaona ni mtoto mkarimu na si jeuri, ya si jeuri, ya subhanallah. Tumeona hususan kwa mamake, na tumeona kwamba mtoto yoyote ambaye atakuwa ni mkarimu, atakuwa ni mtiifu, atakuwa ni msikivu kwa mamake, ya subhanallah, kuna asili kubwa akawa ni mtiifu pia kwa jamii, ya ni kwa jamii, ya subhanallah. Na vile vile sio muovu, Isa sio mtoto muovu, ya amani iko juu yake siku aliyozaliwa, ya na siku atakayokufa na siku atakayofufuliwa, ya subhanallah. Kwa hivyo siku aliyozaliwa na siku atakayokufa. Ndio maana katika itikadi ya imani yetu tunaamini kwamba Isa bin Maryam atarudi tena duniani, arudi ili amalize uhai wake, kwa sababu subhanallah, hakuna kiumbe ambacho kitatoka katika maisha ya dunia kwenda katika maisha ya barzakh bila ya kufa, ya bila ya kufa. Kwa hivyo atarudi tena, atarudi tena. Hii ni katika mission ya subhanallah. Na akirudi si kwamba anarudi kwamba yeye atakuwa ni mtume, anarudi kumaliza mission yake, ya subhanallah, anarudi kumaliza mission yake, ya. Na vile vile anasema siku atakayofufuliwa. Kwa hivyo Isa bin Maryam atakufa kama vile mimi na wewe tutakavyokufa. Kwa hivyo siku ya kufufuliwa, amani itakuwa siku ya kufufuliwa, na kama tulivyoona katika aya zilizopita, ya subhanallah, vipi utakuwa na amani? Vipi utakuwa na utulivu? Utakuwa na utulivu pale utakapofuzu kupata kurithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tumeona malaika ndio watakuwa wanawakaribisha watu wa peponi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ama Isa anatuambia amani itakuwa juu yake siku ya aliyozaliwa na siku atakayokufa na siku atakayofufuliwa, siku atakayofufuliwa. Ya dhalika Isa ibn Maryam, dhalika Isa ibn Maryam, hiyo ndiyo ama huyo ndiye Isa mwana wa Maryam, huyo ndiyo Isa mtoto wa Maryam. Huo ndiyo ukweli juu yake, huo ndiyo ukweli juu yake. Nani? Isa bin Maryam. Isa bin Maryam ambaye ni nani? Ambaye ni mtoto wa Maryam. Isa ni mtoto wa Maryam.
Kawaida mtoto anaambatanishwa ama mtoto anaitwa, anaambatanishwa ama anafuatishwa jina lake na jina la babake. Ya subhana, na jina la babake. But tunamuona Isa anaitwa kwa jina la mamake, anaitwa Isa bin Maryam kwa jina la mamake. Kwa nini anaitwa hivyo? Kwa sababu ya hana baba. Isa hana baba. Isa mtoto wa Maryam, Isa mtoto wa Maryam. Qaulul haqi, hiyo ndiyo kauli ya haki, hiyo ndiyo kauli ya kweli ya alladhi fihi yamtarun, ambayo wanayofanyia shaka. Yani hiyo ndiyo kauli ya haki kwamba Isa ni mtoto wa Maryam. Ya subhanallah. Na kauli hii ya kusema kwamba Isa ni mtoto wa Maryam ndiyo kauli ya ambayo wanaifanyia shaka, ya wanaifanyia shaka. Wanashangaa vipi Isa anazaliwa bila ya baba. Ya subhanallah, wanasahau Allah anapotaka jambo analiamrisha jambo kama lile kun fayakun, kuwa na jambo kama lile linakuwa kwa kudra yake. Ya subhanallah, kalimatun kun, ya subhanallah, ya ni kalimatun kun, anaambiwa kuwa na anakuwa kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu subhanallah, pia tukiangalia katika mwanzo wa hii sura tunaona Zakaria dhidi ya kwamba alikuwa ni mzee wa muonekano, alikuwa mzee wa kiafya, na vile vile tunaona mtoto mke wake alikuwa ni tasa, alikuwa ni tasa. Kwa hivyo hakuna vile ya subhanallah wangeweza kupata mtoto ya subhanallah. But tunaona kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Zakaria kwamba utapata mtoto, hiyo pia ni kauli ya kun, ya utapata mtoto. Ya subhanallah, vipi utapata? But utapata mtoto. Ya subhanallah, yamtarun, miria ya subhanallah ni shaka, yani kuwa na shaka, kuwa na doubt, kuwa na shaka. Ya subhanallah, mfano ukienda sana sana kama mfano wasafiri, enda mfano Nairobi ama waenda Malindi, ya subhanallah, kwa road trip, normally ikifika kama saa sita, saa sita hivi jua kama liko kali, ukiangalia kwa mbele hivi, ya subhanallah, utaona kama maji. Sijui kama msha notice tulipokuwa watoto sana sana tunataka kuketi, especially nazungumza kuhusu mimi, napenda sana kwa kuketi mbele, nataka kuona hii, uweza ukaketi ukaangalia kwa mbali utaona kama maji hivi, yani utaona kama kuna maji, lakini gari likifika mpaka pale waona hakuna maji. Ya subhanallah, hakuna. Hiyo ndo miria. Ya subhanallah, yani unyevunyevu. Ya subhanallah, yani unakuwa na uhakika kwamba ile ni maji, lakini unapofika, ya subhanallah, inakuwa si maji. Ya subhanallah, ya wanashangaa na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi mtoto anazaliwa bila ya baba? Wanashangaa na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, wanashangaa vipi, yani haiwezekani, haiwezekani mtoto ya subhanallah kuzaliwa bila ya baba. Ya subhanallah, yamtarun, ya wanakuwa na shaka, mara wanasema ya Isa ni mtoto wa Mungu. Utasikia watu wengine wanasema, ukimuuliza ya subhanallah, Isa ni nani, watakwambia, wengine wanakwambia Isa ni mtoto wa Mungu, ya wengine wanakwambia ni Mungu kwenye mwili wa binadamu akaja duniani, ya akaishi kibinadamu, akaishi na binadamu, ya subhanallah. Na wengine wanasema ni mtoto wa Joseph, kwamba Mariam alisema urongo kwamba Mariam ya subhanallah hakuwa ni bikra, kwamba Mariam alikuwa na uhusiano na mwanamume anayeitwa Joseph, ya subhanallah. Kwa hivyo wanaamini kwamba ya subhanallah Mariam ni mrongo, kwamba hakuzaa bila ya baba, alikuwa na afea, ya subhanallah. Kwa hivyo wanakuwa na shaka, wanakuwa na shaka na Isa bin Maryam. Ya imtira ni kugombana ama kubishana, yani wanagombana kuhusu Isa bin Maryam, ya subhanallah, hawakubaliani. Ya subhanallah, okay, unasema okay, wewe dini gani? Mfano utasema wewe ni dini ya Ukristo tuseme, ya but cha kushangaza ama cha kusikitisha zaidi ni kwamba hawakubaliani, yani wanagombana ama wanabishana ama hawakubaliani ama wanakuwa katika mzozo na mgombano kuhusu Isa, ya subhanallah, kuhusu Isa, kwa sababu wengine wanasema ni Mungu alikuja duniani katika mwili wa kibinadamu, wengine wanasema ni mtoto wa Mungu, ya wengine wanasema ni mtoto wa Joseph, ya subhanallah. Yani wao wenyewe wanagombana, hawana msimamo, wanashaka, ya subhanallah, wanashaka. Je, wanabishana juu ya nini? Ya Wanabishana juu ya nini? Allah subhanahu wa ta'ala anatujibu, je, watu wanapogombana kuhusu jambo fulani au wakatofautiana, je, tufanye nini? Ya subhanallah, tunapokuwa na mzozo ama tunapokuwa kutofahamikiana ama kutokubaliana na jambo, je, sisi kama Waislam, je, tufanye nini? Mfano mdogo tu, subhanallah, there was a time hii wakati wa Maulid, kuna mtu aliuliza, anaambia Rahma, tuelezee kuhusu Maulid. Ya subhanallah. Okay, tufanye ili swala la Maulid, tulijadili ili swala la Maulid. Okay, tuseme kwa mfano kuna mambo ama kuna act ambazo ni lazima, ya subhanallah, ni lazima, na usipotenda act kama zile utahukumiwa, ya utakuwa accounted, utaulizwa kwa nini hukufanya kitu fulani, ya utaulizwa, yani ni lazima utaulizwa. Na then kuna vitu ambavyo ni sunna, ya ama ni vitu ambavyo ni vaziada, ni bonus, ya subhanallah. Ni kama vile mfano we wafanyakazi alafu ambaye salary yako 10,000, ya uambaye salary yako basic ni 10,000, but mfano ukifanya overtime ama ukifanya masaa ya ziada ama pengine ukileta sales katika kampuni utapata kiwango fulani, ya subhanallah, ama utapata nyongeza fulani, ya subhanallah. Kwa hivyo tuseme swala la Maulid. Okay, Maulid tulitie katika mizani. Maulid si act ambayo ni obligatory, yani ni si act ya lazima. Tuseme tuchukue mfano, ya subhanallah, tuseme kwamba ni bid'a ama yakubalikana, tulitie ili swali ama tuliangalie ama tuliangazie ili swala la Maulid. Okay, Maulid si main thing kwamba si kama ni swala ama ni saum, ya subhanallah, si kitu cha lazima ambacho ukifanya kitakutoa katika Uislamu, si kitu cha lazima ambacho usipofanya utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya okay, hiki ni kitu cha ziada, yani cha kuongezea ile bonus, ya subhanallah, katika mizani hasanati yetu. Okay, mfano tuseme kama okay, tuseme ni sunna, kama tuseme okay ni sunna, ukifanya ni sawa, ya subhanallah. Kwa hivyo sunna ya usipofanya tuseme hupati dhambi. Sunna yoyote usipofanya ya hupati dhambi. Ni 10,000 yako ile ile salary utapawa 10,000 yako salary. Si kwamba ukufanya overtime kwa hivyo hutapawa salary yako. Salary yako bado iko pale pale, salary yako utapata vile vile kama ulivyoandikishiana contract yako, ya but hautapata bonus, hautapata marupurupu, hutapata pesa za ziada, hutapata nyongeza katika salary yako, ya then ukifanya, tuseme ukifanya overtime, ukileta sales katika kampuni, kwa hivyo utapata marupurupu, utapata nyongeza. Kwa hivyo tuseme tulitie katika mezani kwamba okay ni sunna. Kama ni sunna, tuseme ni sunna, kama hukufanya hupati dhambi, na kama umefanya utapata thawabu. Okay, fair. It's very very fair, yeah? Umfanya umpata thawabu, hukufanya hupati dhambi. Kwa hivyo uko clean. Umfanya umpata 10,000 zako, hukufanya umfanya umpata 10,000 zako plus overtime plus bonus. Umfanya, hukufanya 10,000 yako iko pale pale. Okay, hiyo ni katika upande mmoja, upande wa kulia tuseme. Upande huu mwingine tuseme ni bid'a, na kama tunavyojua bid'a, ya subhanallah, ni inakupelekea ukaingia motoni. Kila Ijumaa, subhanallah, kila Ijumaa imam anatukumbusha kwamba bid'a, ya subhanallah, bin dhalala wa dhalala fi nar, yani bid'a, ya subhanallah, ni kitu cha upotofu, na upotofu ule unakupelekea wewe ukaingia katika moto. Haya, tuseme sasa ni bid'a, ya subhanallah, tuseme kama ni bid'a, ya subhanallah, definitely kama ni bid'a umefanya jambo ya ambalo halikuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, definitely utakwenda kuulizwa, unajibebesha dhambi, utakwenda kuulizwa, utakwenda kuhukumiwa jambo lile. Now subhanallah, me sometimes now sengine hii ni katika tulivyofanya katika I think 2 to 3 years back, tulifanya hii mitego ya Iblis, khutuwati shetani, yani step za shetani na mitego ya Iblis. Vipi Iblis anatutega, ya subhanallah, vipi anatuweza kutushawishi. Tukaangalia njia tofauti tofauti, na mojawapo ni njia kama hii, ya subhanallah, anakutia katika njia kama hii. Unapata Waislam subhanallah wanagombana, wanatukanana, wanaitana majina, Ya subhanallah, wanakuwa katika vita, ya subhanallah, kwa sababu ya jambo ama kwa act ya sunna, ya subhanallah, ama act ya bid'a, maka tujui ni sunna ama ni bid'a. So kwa mwenye ambaye atakuwa na akili timamu, kitu kama hiyo ambao huna uhakika nacho, ya subhanallah, I don't know, mimi nasema hivi, yani kimimi binafsi, yani hii ni opinion yangu, ya nasema mimi opinion yangu mimi kimimi naona afadhali mtu ajiweke kando, ya subhanallah, akiwa si maulidi peke yake, lolote ambalo unaona kwamba linatia shaka lolote, kama nilivyosema sana sana hizi act ambazo ni dhalala, ni makosa sana sana zinaleta doubt katika akili yako, sababu already tushaumbwa na fitra, tumeumbwa na fitra, na hii ruh ya subhanallah, tumeona zakaha imetakaswa already, ishatakaswa. Kwa hivyo roho na fitra inajua kipi ni kizuri na kipi ni kibaya. Kwa hivyo ukiona kitu chochote ambacho waona kina doubt na kitu kama kile, ya subhanallah, si obligatory act, ya subhanallah, ni better ujiepushe nacho, kwa sababu okay, mfano ni nzuri, umejitilia bonus, what about kama ni mbaya? Ya subhanallah, unajitia katika, ya subhanallah, makosa, unajitia katika makosa na unajitia katika dhambi, ya subhanallah, ambayo hatuwezi subhanallah kuihimili, kwa sababu subhanallah, ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-Ghafur, ya subhanallah, ni mwenye kusamehe, anapenda kusamehe, ya subhanallah, anasamehe bila hisabu. Lakini tukumbuke pia Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ya ana adhibu, ya ana adhibu alim, tena subhanallah, uchungu, ana adhabu kali vile vile. Allah ni mkarimu, ana ukarimu, anasamehe, lakini tukumbuke pia Allah subhanahu wa ta'ala ana adhabu, ya subhanallah, wataadhibiwa, ya subhanallah, wataadhibiwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo nini tufanye, ama ni nini alichosema Allah subhanahu wa ta'ala, ama ni kitu gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametushauri? Kwa hivyo kila wakati unapokuwa na shaka na jambo lolote, ya ukawa na yamtarun, ukawa na shaka na jambo, ya subhanallah, fungua Qur'an, ya tafuta suluhisho katika Qur'an, kwa sababu Qur'an, ya subhanallah, haikubakisha kitu. Qur'an imekamilika. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wazi kwamba leo ameikamilisha dini yetu, ya subhanallah. Kwa hivyo huu ndio mwongozo wetu na kila kitu kiko, ya subhanallah. Cause tukifuata watu, ya kila mtu ana toleo lake, ya subhanallah. Subhanallah, utakuwa katika confusion, ya subhanallah. Tena watakupa na supportive act ama watakupatia na supportive document na maneno, ya subhanallah, ya kukubali argument yake kwamba no, mimi ndo mkweli, kwa sababu subhanallah, it's so sad. Tumeona wakati wa maulid, ya subhanallah, ya tumeona watu ambao wana ilmu, ya subhanallah, wakawa wanaketi vikao, wanashindana, wanafanyana stizai, wanachekana, wanarekodiana, wanatumiana, wanatukanana, ya subhanallah, wanatukanana kwa sababu na kila mtu ana proof, mpaka anatoa sijui ma evidence katika vitabu, wanatoa evidence kwamba hapana, mimi niko sawa, wewe ni mrongo, ama wewe ni mrongo, mimi niko sawa. Ya subhanallah, wanazozana, ya subhanallah, na kila mtu anataka kuprove kwamba yeye yuko sawa. Kwa hivyo the question is, kwa nini to dwell katika sunna ambapo kuna vitu vya faradh, kuna vitu ambavyo ni obligatory, ya subhanallah, ambavyo tumeviwacha, tumevipa mgongo? Kwa nini tutumie wakati wetu? Kwa nini tutumie resource yetu? Kwa nini tutumie wakati wetu tuharibu bure, ambapo kuna vitu ambavyo ni lazima kwetu? Tuangalie katika jamii yetu, je, tumelack nini? Subhanallah, sababu sasa hivi utasikia especially sisi wa mama tunalia, tunasema watoto wameharibika, ya watoto hawatusikii. Of course mtoto, ya subhanallah, anapata mwalimu wa kwanza ni mimi na wewe wazazi ndani ya nyumba. Kwa hivyo atasoma kulingana na sisi. Akituona sisi, mimi na wewe, masaa yote tuko kwenye simu, mimi na wewe masaa yote tutatukanana, mimi na wewe masaa yote twazozana, hakuna maelewano katika family, hakuna mapenzi katika family, tunatukanana, tunadharauliana, tunaonana hasad, tunafanyiana vitimbi juu chini. Definitely watoto wetu pia watatuiga. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala very clear anatuambia katika Quran, madhara katika miji, madhara katika nchi yanatokamana na matendo ya mikono yetu. Ya subhanallah. Kwa hivyo tukiona pahali kumeharibika, ya subhanallah, sisi tuna hii tabia sema, shajaliwa, Ya subhanallah, mwenye tena subhanallah, it's so so sad and so scaring. Ya subhanallah, unapata paka mtu anamlekezea kidole cha lawama Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu ashamjaalia ya mtoto kama huyu, tafanyaje? Ndio alivyojaliwa na Allah. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala hajamjaalia mtoto yule akawa katika hali ile. Ya subhanallah, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ukisoma Quran, ya subhanallah, kila masana anatukumbusha ya afala tadhakkarun, ya subhanallah, afala taakilun, yani hawana akili. Ametumba na macho tuangalie, ya subhanallah, ametumba na masikio tusikize, akatumba na akili tufikirie, tuzingatie. Ya subhanallah, tutumie hizi faculty. Ulul albab ni yule ambaye anazo hizi faculty, akatumia macho yake kuangalia neema, akasikia masikio yake kusikiza neema. Ya subhanallah, neema duniani na neema ya akhira. Ya akatumia macho yake kupata neema duniani na neema ya akhira. Ya subhanallah. Ya kwa hivyo tuwache hii tabia ya kumnyoshea Allah kidole cha lawama kwamba yeye ndo ashamfanya mtoto kama yule, ya subhanallah, akawa katika hali ile. Ya subhanallah, ni mimi na wewe tumezembaa mpaka watoto wetu wakawa katika hali kama ile. But still, je, mtoto kama yule akiwa katika hali kama ile, tupake mikono hina tuseme basi ashafanyika kama hivyo basi? Ya, it's never too late. Ndio maana ukaona kila siku nikianza darsa naanza kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupatia neema ya pumzi, kwa sababu si wote ambao wamepata hii neema ya pumzi. Ni wangapi ambao tulikuwa nao jana leo hawako? Ni wangapi tulikuwa nao jana walikuwa na afya yao leo ni wagonjwa kwa hospitali? Ya subhanallah. Ya kwa hivyo it's never too late. Uko na mtoto yuko katika hali ile, uko na ndugu yuko katika hali kama ile, uko na mume yuko katika hali kama ile, una jirani yuko katika hali kama ile, una mtoto wote ni relative, familia yoyote yuko katika hali kama ile, it's never too late. It's never too late. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwambie ya Rabbi, sisi waja wako ni wanyonge. Ya Rabbi, mfano mimi ni mama, ya Rabbi, nateleza, ya Rabbi, ni binadamu, nimeteleza, ya nimezembaa, ya subhanallah, nimeingia katika huu mtihani. Mwambie ya Rabbi, umenitia katika huu mtihani, ya Rabbi, ya mimi ni mja wako, nisaidie kumtoa mtoto kama huu katika hali hii. Ya subhanallah, zungumza kila siku, nasema try to create a conversation na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wacha watu wakuone wewe mwandazimu, ya wacha watu wakuone wewe mwandazimu, but wewe wazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama unavyomuona. Ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarau, yani ni kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ambaye wewe unamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe unajua huwezi kumuona ama wewe humuoni, jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona, anakuona. Ya kwa hivyo create that conversation na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, mwanangu, mtaje kwa jina. Ya, una watoto 10, taja mtoto mmoja mmoja kwa jina, huyo ana kasoro fulani, ana kasoro fulani, ana kasoro fulani. Na sana sana tukitaja watoto wetu tusitaje tu watoto wenye kasoro, hata wale ambao alhamdulillah thumma alhamdulillah maybe wana uelevu katika skuli, mwambie ya Rabbi, nashukuru ya umenijalia mtoto wangu, mfano akawa ni mtoto bora, mtoto mwema, mtoto msikivu, mtoto mtiifu, ya mtoto ambaye alhamdulillah anashika bongo lake vizuri. Mwambie ya Rabbi, usimwachilie mkono mtoto wangu kama huyu, mzidishie baraka. Yani kama una mtoto mzuri, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie na amretain, kwa sababu saa nyingine kuwa na tabia nzuri si hoja, hoja ni kuwa katika hali kama ile, yani kuretain ile tabia. Ya subhanallah, kwa sababu Iblis hatamwacha mtoto kama yule, definitely atamuattack mtoto kama yule. Ndio utapata mtoto anasema, ah, tena subhanallah, mtoto wake alikuwa mtoto mzuri katika watoto wote, ndio alikuwa mtoto mzuri, angalia maskini anaishia vipi? No, si kwamba ati Iblis ame promise Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema nitahakikisha nimewapoteza waja wako. Utasema mimi mtu mzima, mtoto hamuingii tena. Iblis you attack sana watoto hata kushinda sisi watu wazima, kwa sababu mfano Iblis akija kwangu asema usiswali, of course nitaswali. Subhanallah, sasa nisiswali, ya lazima nitaswali, nitaswali, ya subhanallah. But kwa mtoto kwamba usiswali teza, ya mtoto maskini atateza, atateza kitamaka time ya swala impita. Kwa hivyo sana Iblis anawa attack sana watoto kushinda hata sisi watu wazima. Ndio sana sana ukiona mtoto wako mfano ameingia mfano chini ya meza, watoto sana wana tabia, utaona mtoto anaingia chini ya meza, chini ya kitanda, usikubali kabisa, mtoe mtoto kama yule. Unaona mtoto pengine aketi peke yake, ama mtoto azungumza peke yake, ya subhanallah, mwambie a'udhu billahi minash shaitani rajim, tupu, interrupt yule mtoto, uzungumze naye yule mtoto, kwa sababu Iblis ana play a lot of part kwa watoto, ya kwa watoto. Kwa hivyo unapokuwa na mtoto kama yule, usi give up, create conversation na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rab, mtoto wangu ana hiki na hiki na hiki na hiki. Kwani hajui? Ajua Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kitu gani cha kusibu, anajua yale ambayo unasema na yale ambayo yako katika moyo wako, anajua kila kitu. Kwa hivyo mtaje mtoto wako kwa jina, mwambie ya Rab, Mwanangu ana kadha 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 kadha, alafu umuombee dua ya umuombee kile unachotaka. Usione haya mtoto wako atasema hivi, kwa sababu mtoto wako ni dunderhead, haelewi, kwa hivyo hawezi kuwa pilot. Wataka mtoto wako awe pilot, why not? Kuwa na imani thabit kwa moyo wako. Mwambie ya Rab, wataka awe pilot, mwambie awe pilot. Unapomwombea kuwa pilot, tuseme ya rubani wa ndege, mwambie ya Rab amuhifadhi, yani awe rubani wa ndege, lakini asi count any accident, kwa sababu kusema nataka rubani wa ndege, trip mbili trip tatu, a'udhu billahi min dhalik, ampata accident akufa, faida gani? Mwambie ya Rab, mjalie mfano rubani wa ndege awe ni mwendeshaji bora, ya umuhifadhi na misukosuko ya anga, ya misukosuko ya usingizi, maana pilot lazima awe alert, ya subhanallah. Kwa hivyo u create that conversation, uende ile deep, ya umuhifadhi na hewa, umuhifadhi na fitna, akienda katika nchi nyingine asiende kinyume na maamrisho yako, kwa sababu aweza akaenda nchi nyingine, akifika nchi nyingine, nchi paruanja, akafanya maasia. Kwa hivyo unamwombea apate hidayah, apate taufiki, ya umwombee yani umuhifadhi na fitna ya nafsi yake, fitna ya majirani, fitna ya marafiki, fitna ya wafanyikazi wenzake, fitna ya Dajjal. Yani umuombee, ukimwombea uwe na broad conversation na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mtoto. Una watoto 10, kwa hivyo create conversation na kila mtoto. Usione haya, ya subhanallah, usione haya. Kama mimi na wewe tunaweza tukatoa pesa tukaenda kwa psychiatrist, tukaenda tukamlilia shida zetu, tukamwelezea hali yetu ili atusaidie ya tutoke katika hali kama ile. Kwa hivyo tusione haya kuketi na kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala tatizo ama ile hali ambayo tunaona kwamba tunahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunaona kila tukiswali tunasema ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirat, iyyaka na'budu, wewe peke yako tukuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako peke yako tunataka msaada, kwa sababu bila msaada Allah subhanahu wa ta'ala hatuwezi kufaulu. Ya subhanallah, ya so tukitaka tukiwa katika hali yoyote tufungue Quran, cause tukifuata watu kila mtu atapata mashauri yake na kila mtu atatufanya tuwe more confused. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatufunulia, ya anasema ma, ya anasema ma, ya subhanallah, anaendelea aya anasema ma, yani not, haiwi, ya, ama si sawa, ya si sawa nini? Kana lillahi an yattakhadha min walad. Ya subhanallah, anasema kwa Allah kuwa na mwana. Ya subhanallah, aya inayofuatia, ya subhanallah, tunaona kwamba ya anasema dhalika bin Isa bin Maryam, ya subhanallah, kaula alhaq alladhi fihi yamtarun. Aya iliyofuatia sema ma kana lillahi an yattakhadha min duni min walad. Ya subhanallah, ya anasema kwa Allah kuwa na mwana. Ya subhana, walad ni mwana, ni either mtoto wa kike ama mtoto wa kiume. Hapa it's general, yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema haiwi wala haistahili wala yani haihusu yani Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mwana, ya kuwa na mwana. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji mwana. Ya subhanallah, ya aya yaendelea sema subhanahu, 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 yani ametakasika Allah subhanahu, subhanahu, ya subhanallah. I like this word, subhanallah. Okay, kwa hivyo subhanallah kihalisi, ya subhanallah ni sabaha, ya ni kuogelea ama kuhama kutoka sehemu moja hadi kwengine. Ya subhanallah, kuogelea yani kuhama haraka hewani ama majini, yani kuogelea hewani ama majini, ya hewani ama majini. So unaposema subhanallah, ya yani umemtakasa na kuonyesha ukamilifu na kuondoa upungufu wa aina yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unampokesha na unamtakasa kwamba subhanallah yuko free from any need. Ya subhanallah, yani ametakasika na yuko mbali na upungufu, hana upungufu wa aina yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya kupata mtoto, hana haja ya kupata mtoto. Yeye ni muumbaji na sisi ni viumbe vyake. Yeye ndo ametuumba na sisi ni viumbe vyake. Kwa hiyo ikiwa yeye ndiye muumbaji, basi yuko tofauti na sisi. Kama yeye ni muumbaji wetu, kwa hivyo sisi tuko yeye yuko tofauti na sisi. So ikiwa atapata mtoto, then hayuko tofauti na sisi, sababu mimi na wewe, ya subhanallah, tunazaa, wanyama wanazaa, ya subhanallah, ya majini wanazaana. Kwa hivyo ya subhanallah, tukiwa Allah ataweza kupata mtoto ama Allah anazaa, ya subhanallah, kwa hivyo hana tofauti na sisi. Na very clear tuambia lam yalid wa lam yulad, yani hakuzaa wala hakuzaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata Mmoja, hata mmoja. Sababu tukisema okay, Allah subhanahu wa ta'ala, singine utaona utasikia watu kwamba sisi tuko katika image ya binadamu, Allah yuko katika image yetu sisi. Utasikia dini nyingine wanakwambia wanasema sisi ni Allah make, I don't want to misquote what they normally say. Wanasema yani Allah yuko katika unlike of us, yani yuko kama sisi, yani Allah ni binadamu kama sisi, yani Mungu anasema Mwenyezi Mungu yani yuko kama sisi. Ya subhanallah. Okay, for the sake of argument, okay, tuseme haya Allah kama sisi. Okay, mimi na wewe sisi binadamu tunaona, sio? Okay, Allah si pia naona. Ya subhanallah, siko kama sisi, si pia naona. Mimi na wewe tunaona mpaka a certain horizon. Nikisimama hapa, subhanallah, niko katika room, lakini siwezi kuona kitu ambacho kiko baina ya huu ukuta, yani chumba cha pili. Naweza kusimama tuseme ni baharini, nitaangalia mpaka mwisho, yani macho yangu atafika mwisho. Ya, hii ni nguvu ya kuona kwa binadamu, yani nifika mwisho, but Allah subhanahu wa ta'ala anatuona sisi sote. Ya, mimi na wewe tuna faculty ya kusikia, tunasikia, lakini kusikia kwetu kuna kikomo, kuna mahali hatuwezi kusikia, but Allah subhanahu wa ta'ala anaweza, anatusikia sote. Mfano insha Allah Kenya yetu ya milioni 51 sijui na mbili, sasa tumfika tuseme milioni 50 sote tusimame pamoja, makabila 56 tofauti, wote wana lugha zao, sote tuzungumze. Ya subhanallah, kwa mara moja Allah subhanahu wa ta'ala atatusikia. Lakini mimi na wewe, mtu akizungumza Kijaluo, Kigiriama, Kiswahili kwa wakati mmoja, utasikia ah, nyamazeni, sisikii, sielewi. Ya subhanallah, kwa sababu nini? Kwa sababu kuelewa kwetu, ya subhanallah, ama kusikia kwetu kuna kikomo, but kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, hakuna kikomo kwa kusikia. Kwa hivyo sisi na Allah hatuwezi kuwa pamoja, ama hatuwezi kuwa katika ligi moja, ama hatuwezi kuwa katika level moja. Ya subhanallah, hatuwezi kuwa katika level moja. Kwa hivyo ukisema Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, ni kwamba sisi na Allah subhanahu wa ta'ala sote tuko katika kiwango kimoja. Ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye wala hana anayefanana naye hata mmoja. Ya, so akiwa na mtoto then atazaa wa pili, atazaa wa tatu, atazaa wa nne, atakuwa na wajukuu, atakuwa na vijukuu, vilembwe, vilembwekeze. Ya subhanallah, with time after some years, ya baada ya miaka 100, 200 itakuwa dunia nzima hakuna tena binadamu, waliobakia ni watoto wa Allah, ya subhanallah, na watoto wake, wajukuu zake, ndugu zake, ya subhanallah, ya astaghfirullah, ya subhanallah. Kwa hivyo subhanallah, tumemuona Mtume Zakaria, ya subhanallah, katika aya zilizopita anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku na mtoto, na tumeona Zakaria alikuwa katika uzee, mke wake alikuwa tasa, lakini tunaona anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hakati tamaa. Ya subhanallah, hii ndio inaonesha katika tawakkul Allah, ya kuwa katika tawakkul Allah, yani kurely ama kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kujua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakati tamaa. Ya subhanallah, hakati tamaa. Tunamuona Mtume Zakaria, ya subhanallah, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku na mtoto ili mtoto yule aje amrithi, ili mtoto yule aje amrithi. Sisi binadamu tuna weakness na uhitaji wa kutaka kurithiwa. Ya subhanallah, ndio pale unapata subhanallah, it's so sad katika mazingira yetu, unapata maskini mtoto wa watu ameolewa katika family, ameolewa pengine aketi mwaka mzima hajazaa. Utasikia watu subhanallah, tena this is so sad. Yeah, see, so sad, na we have to stop hii tabia actually. Yeah, wapata mtu ameolewa pengine 1 year hajapata mtoto. Ya, pengine unakwenda kumtembelea, ama saa ingine subhanallah, pengine matangani, ya pengine ni harusini, ya subhanallah, pahali pa furaha, matangani pahali pa huzuni, namsikia mtu amwambia haujazaa. Okay, mtu akwambia sijazaa. Ah, wewe unaolewa kwa mwaka. Ya subhanallah, yani pengine hata pengine mtoto wa watu alikuwa na subra, mtoto wa watu pengine anasema alhamdulillah ala kulli hal, hii ndo hali ama hii ndo mtihani wangu Allah subhanahu wa ta'ala amenitia hajaniruzuku. Ya subhanallah, kwa wewe ya subhanallah ni kama ambaye wampok mtu kama yule, ya subhanallah, anakuwa na doubt, anakuwa na doubt, na definitely akiwa na doubt, mwingine akimuuliza, mwingine atamuuliza, definitely atajishuku, kwa sababu sisi ni binadamu, atajishuku, atajiona mimi labda nina kasoro, mimi si kama wengine, watu wanijudge, pengine mtu pengine hata yule mtu pengine anamwambia tu kwa vizuri, kwa neno, kwa sababu already ana doubt katika akili yake. Ama pengine mtu tu pengine hata azungumzi na yeye, akuja pengine aomba Yaomboleza ama atoa condolences, ya subhanallah, aomboleza kuliko matangani. Alafu pengine labda yule mtu hawajambo watoto sijui nini, ushazaa sio eh? Siona ule juzi mzaa. Pengine yule mwingine maskini yuko pale anaolewa miaka miwili mitatu hajazaa, definitely atajishtukia, ataona labda huyu alipiga mimi mabomu, ya subhanallah. Kwa hivyo hii tabia lazima tuiwache, hii tabia tuiwache, ya subhanallah, hii tabia tuiwache, sababu sisi binadamu tunaoitenda sisi tunataka yani mtu ameolewa mwaka mmoja azae. Kwa sababu nini? Kwa sababu tunataka jina letu, mfano kama ni mwanamume, yale jina la abebe lile jina, yani sisi tuna ule uhitaji wa kurithi, wa kurithishwa, ama tuna uhitaji wa kuitwa ummu fulani, ummu fulani ama abu fulani, ya tunao ule uhitaji katika mmojawapo ya uhitaji wetu wa kibinadamu, tuna ile uhitaji yani tunataka kurithi, ya subhanallah, tunataka kurithi. Ndio tupata pale mtoto katika fitra, mtoto anaweza kama mtoto mdogo, lakini ukaona mtoto amuigiza baba anavyofanya, ya baba afanya hivi na yule mtoto mdogo huyo afanya, ama mama afanya hivi, mtoto afanya vile vile. Kwa sababu nini? Tuna hii uhitaji katika fitra yetu, tunataka kurithi, ya tunataka kurithi, ya bismillah, tunataka kurithi, but Allah subhanahu wa ta'ala amekamilika na wala hahitaji kurithi, hahitaji kurithi. Idha qadha amra, ya anapolihukumu jambo, ya idha qadha amra, idha qadha amra, anapotaka jambo, kun fayakun, fa innama, ya basi huliambia ni fa innama yakulu lahu, ya basi huliambia tu kun fayakun, yani kuwa na linakuwa. Ya subhanallah, subhanahu idha qadha amra fa innama yakulu lahu kun fayakun. Ya subhanallah, kuwa na linakuwa. Kwa nini wanashangaa kwa kudra na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala? Wana wakumjalia ama wanakuwa na shaka, ya subhanallah, ama wanashangaa na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kumjalia Isa bin Maryam kuzaliwa bila ya baba. Yani wanakuwa na shaka ya ama ya subhanallah, wana hawaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza, ya subhanallah, ama wanashangaa na kudra Allah subhanahu wa ta'ala ya kumjalia Maryam, ya subhanallah, kuweza kushika mimba ama Isa bin Maryam kuzaliwa bila ya baba. Kwa nini inakuwa vigumu kukubali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaweza ama ana uwezo wa kuumba bila ya sababu? Sababu tunaona Adam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya amemuumba bila ya baba wala bila mama, na tukamwona mama Hawa anatoka katika mbavu, ya anatoka katika mbavu za Adam, ya subhanallah. Mimi na wewe ni baba na mama, wakaja pamoja wakajamiana, tukapatikana sisi, naye Isa bin Maryam ametokamana na mama, ya subhanallah. Hii yote inaonyesha uwezo na nguvu, alhamdulillah, na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Allah akitaka jambo hukiambia ama hukiamrisha jambo kama lile kuwa, na jambo kama lile linakuwa, yani hataki sababu. Allah subhanahu wa ta'ala hataki sababu, ya subhanallah. Ndio pale unasema hata sikutarajia, ya ama nalala kinuka, subhanallah, shakuwa tajiri, ya kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hataki sababu, ya subhanallah, ya hataki sababu. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, kaendelea wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, ya na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, basi muabuduni yeye. Isa nani anasema? Isa anaendelea kusema, ya nani anasema hivyo? Isa bin Maryam anaendelea kusema, anaendelea kuambia hawa jamii, watu wa jamii ya Maryam, ya subhanallah, anaendelea kuwaambia kwamba ya subhana, inna Allaha rabbi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni Mola wangu, ya wa rabbukum, na Mola wenu, fa'buduhu, basi muabuduni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza tumeona alianza akisema wa bara biwalidai wa biwalidati, ya walam yaj'alni jabbara shaqiya, ya akaendelea akasema wasalamu alayya yauma ulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya, ya then anaendelea, then anaonyesha umuhimu wa tauhid, anaendelea anasema akaendelea akasema wa inna Allaha rabbi, ya na hakika Allah ni Mola wangu, wa rabbukum, na Mola wenu nyote, ya subhana, na Mola wenu nyote. Kwa hiyo tufanye nini? Fa'buduhu, kwa hivyo tumwabuduni yeye, ya fa'buduhu, basi tumwabudu yeye.
Akamaliza aya akasema hadha siratul mustaqim, ya akasema hii ndiyo njia iliyonyoka. Njia gani hiyo? Fa'buduhu. Kwa hiyo ikiwa mtu ya hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, je, hiyo ni njia ya sawa? La. Je, mtu kama yomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na ana muassociate badala ya Allah, ikiwa mtu anamwabudu mwingine badala ya Allah subhanahu wa ta'ala, je, hiyo ni njia ya sawa? Ya la. Ya fa'buduhu, basi muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hadha siratul mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyoka, ama hii ndiyo njia ya sawa. Ya Isa bin Maryam anasema ya subhanallah, ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, yeye ya ana Allah subhanahu wa ta'ala ndio Rabb, ya kwa hivyo yeye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na anawaambia watu wake wamwabudu Allah vile vile. Hii ndiyo njia iliyonyoka na haistahili ama haifai ya subhanallah kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wengine badala mwingine, ama wakamwabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa pia lazima tuchukue ibra ya subhanallah, unapokata jambo ama ukatia imani yako kwamba mfano tuseme ya subhanallah, useme okay, Allah Karim. Sana sana tunatumia hili neno Allah Karim, ya subhanallah, mtu amekufanya jambo ama umekuwa katika hali fulani, alafu useme Allah Karim. Unaposema Allah Karim, ya subhanallah, unafaa yani imani yako ya subhanallah, unafaa imani yako yani imani yako iwe 100% kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na lolote litakalotokea the moment ukisema Allah Karim, ya subhanallah, kwa hivyo umekubali na matokeo. Kwa hivyo matokeo yote yakikutokelezea baada ya hapo, baada ya kujitakasa kwamba yote haya ya subhanallah yana kheri ndani yake, kama ni mazuri ni kheri, kama ni baya maana ni kadar, ya subhanallah, kadar ni zuri ni baya, yote ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na unakubali, unapokubali jambo kama lile. Kwa hivyo tusikubali nusu nusu kwamba umekubali then ikija kitu ukawa unakuwa na shaka, ya ama una retaliate, ama una retaliate. Mfano, okay, umfanya kitu alafu ukawa umeshtakiwa, then usay okay, namwakilisha lawyer huyu. Pindi unapomwakilisha lawyer yule ni kwamba umemwamini, ya umemthamini, ya subhanallah, na una imani kwamba atakufanyia kazi kama ile, ya subhanallah. Kwa hivyo pindi anapokufanyia kazi kama ile, ya subhanallah, mfano kama yuko katika kizimba cha kokotini, anaposimama anapokutetea wewe mshtakiwa unanyamaza. Kwa hivyo the moment ukiingilia ni kwamba humwamini, ya ni kwamba umempatia kazi lakini humwamini, ama unaonesha kwamba hajui kazi yake, ya subhanallah. Kwa hivyo unapowacha kila kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema okay, na mimi naamini kwamba hii yote ni qadar, amekutia katika hali kama alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, anitia katika hali kama ile. Ushakubali akutia katika hali kama ile, then usema utakufuru. Mfano alhamdulillah, yani Allah subhanahu wa ta'ala mfano amenitia katika hali hii ya mtihani pengine ya kufutwa kazi, ya okay, ushakubali, okay, umesema alhamdulillah, nishakubali. Yani ukisema alhamdulillah ala kulli hal, umekubali katika matokeo ama katika hali kama ile. Kwa hivyo umefutwa kazi, ya then useme narogwa, labda utoke uende kwa mganga, ya ama useme watu wanafanyia hasad, ya ama watu wanitia fitina, ama kama si yule kusema kadha wa kadha wa kadha, ya nisingefutwa, kama si yule kuntilia fitna nisingefutwa. Kwa hivyo yamaanisha kwamba hukumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala 100%. Sababu kama umemtegemea 100% sema alhamdulillah. Unaposema alhamdulillah ala kulli hal, utie katika akili yako kwamba ni risk. Ya leo Allah subhanahu wa ta'ala amekufungia riski kama ile, sema alhamdulillah, anifungia riski kama ile, hata nifungulia kwengine, ya ama hata nifungulia kwa haraka, atanitia katika mtihani, ya ama amenifungia riski kama hii, ya atanipatia kilicho bora, ya subhana. Hiyo ndio kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ama kukubali kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo insha Allah biidhnillah next week tutaangazia ama tutaangalia je, baada ya Isa bin Maryam kujitambulisha kwa watu wake ama watu wa mamake, yeye ni mtu aina gani, na kuwahamasisha kwamba wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya ku associate with partner.
Je, walifanyaje ama reaction yao ilikuwaje baada ya kumwona mtoto mdogo ambaye bado yuko katika uchanga anaweza kuzungumza maneno mazito, maneno ambayo bila shaka yamebakisha athari katika vifua vao na vile vile imebakisha athari katika vifua vyetu. Ya subhanallah, je, tutaangazia je walifanya nini ya ama walichukua hatua gani biidhnillah. Ya mukalibal qulub thabit qalbi ala dinik wa hadha. Assalamu alaikum. Subhanak allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka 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 wa natubu ilaik.